Kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa na sisi kwa siku mbili hizi ambazo za mkutano, na ninaelewa ya kwamba mna shauku kubwa ya kusikia ya kwamba hili jukwaa la viongozi la Afrika, Africa Leadership Forum, ambalo linaratibiwa na taasisi ya uongozi limeweza kufikia maamuzi gani na kutoa miongozo gani kwa serikali za Afrika. Kwanza mjue ya kwamba mwaka huu tumejadili kuhusu rasilimali za Afrika, haswa zile ambazo ziko juu ya ardhi, ukiondoa mafuta, gesi na madini ambayo yako chini ya ardhi. Tumekuwa zaidi tukiangalia zile rasilimali asilia za Afrika ambazo ziko juu ya ardhi. Hii ni misitu, maji, wanyama na kadhalika. Na kwa pamoja mkutano huu umekubaliana ya kwamba moja kubwa, nguvu za pamoja za nchi za Afrika ni mbinu ambayo itaweza kufanikisha zaidi jitihada zetu za kuhifadhi hizi rasilimali tulizo nazo. Pili ni kwamba pamoja na kwamba matatizo ya mazingira na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi yanatokea kiulimwengu, lakini bado nchi moja moja zinastahili kuwa na mikakati rasmi ya kushughulikia matatizo yao kwa kila nchi. Jambo la tatu ambalo vile vile ni mwongozo au ni recommendation kwa serikali zetu ni kunyanyua umuhimu wa hizi rasilimali na kutambua ya kwamba ni sisi wa Afrika ambao tunamiliki rasilimali hizi. Mheshimiwa Mkapa, rais mstaafu, amerudia mara nyingi, ni pale tu ambapo tutakubali na tutajiona kwa undani zaidi ya kwamba hizi rasilimali ni za kwetu, ndipo tutakapoweza kupanga mikakati ya matumizi bora na vile vile kuhakikisha ya kwamba wenzetu nje ya Afrika hawanufaiki zaidi na rasilimali hizi kuliko sisi ambao tuko ndani. Jambo la tatu ambalo limesisitizwa ni kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa political will, ule utayari wa kisiasa wa viongozi wa Afrika kuchukua maamuzi magumu na kuzisimamia rasilimali hizi ili ziweze kufaidi wananchi. Jambo la nne ni suala la kutawanya na kuhamasisha uelewa wa rasilimali hizi, awareness raising. Na hili lifanyike kwa wote, sio tu kwa wananchi wa kawaida, lakini hata viongozi. Ni kwa sisi wananchi na viongozi wetu kulielewa hili tatizo kwa undani na kwa mapana, ndipo tu pale tutakuwa na machungu ya kuweza kupanga mipango ambayo itahakikisha ya kwamba tunatawala rasilimali hizi kwa namna ambazo zinafaidi si kizazi chetu tu, lakini hata vizazi vijavyo. Na lingine ni ambalo limejitokeza wazi ni recommendation ambayo inaenda kwenye elimu. Mkutano umesema wazi kabisa ni muhimu ya kwamba mitaala yetu ya elimu ni lazima iboreshwe ili misingi ya utawala bora wa rasilimali hizi iwe ni sehemu ya masomo ya wanafunzi na wananchi kwa ujumla wanayoyapata, ili waweze kuja kuwa watawala bora zaidi wa hizi mali asili huko mbeleni kuliko hata vile ambavyo sisi tumefanikiwa kufanya leo. Hayo ndiyo maamuzi makubwa na miongozo ambayo imepelekwa kwenye serikali zetu ili tuweze kuyafanyia kazi.